Paula na Harmonize, mambo yapo bam bam. This time around Paula na Harmonize huambii kitu tena. Mwanzoni tulijua na kuna baadhi ya watu ambao walidiriki pia kwenda viwango vya juu zaidi, wakasema Paula na Harmonize haziivi, hazitokuja kuiva na hawawezi kuwa marafiki na hata undugu hauwezi tena ukaendelea kuwepo kwa sababu ya baadhi ya mitikasi ambayo ilitokea kipindi cha nyuma, baadhi ya mitafaruku ambayo ilijitokeza siku kadhaa zilizopita, na wengine tukafanikiwa pia kuweza kuziona baadhi ya video ambazo zilikuwa zinaonesha namna ambavyo ugomvi ulikuwa unaendelea baina yao. Tulifanikiwa pia kuona namna ambavyo walipelekana pia kwenye vituo vya polisi, namna ambavyo walijibizana kwenye mitandao ya kijamii kama mtandao wa Instagram, namna ambavyo Paula alimunfollow Harmonize akamblock karibia kwenye social media platform zote, na namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea bwana. Sasa leo mambo yamerudi on target. Yaani kama kuna watu ambao walidhani labda hawa hawatokuja kupatana tena, basi imani zao ndo hivyo tena, zimeyoyoma, zimefifia, haziko tena vile ambavyo zilikuwa mwanzoni. Paula ameamua kumposti Harmonize akiwa anacheza na mamake kipenzi, na baadaye akamsifia na kumwaga sifa nyingi sana, akimaanisha huyu ndo baba zaidi, baba ndiye anayejua kuliko kawaida. By the way, anaenjoy kuwa na Harmonize kwenye cycle ya maisha yake, sio kama zamani ambapo watu tuliamini hawako sawa. No, sasa hivi anaenjoy kuwa na Harmonize kwenye cycle ya maisha yake. Binafsi nilivyoiona hii nikasema hii ni kwa mara ya kwanza kuiona posti ya kwanza ambayo Paula anamsifia Harmonize, na nikalazimika pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia atakuwa wameiona. Yapi ni maoni yako? Lakini vipi hii ngoma ambayo imesababisha msifie? Niambie kwa njia ya comment.
Okay. Marioo, kama ulivyozungumza kwenye press conference, umetokea mtaa lakini sasa hivi umekuwa wakishua.
Yeah. Nimekuwa kishua. Yeah.
Ina reflect kwenye maisha yako kabisa Marioo as
Yeah, wewe unajua kuhusu mimi na Watanzania walio wengi wanajua kuhusu mimi. So nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa support kubwa na nishukuru pia kuwa mwanafamilia wa Tigo na Boomplay kwa pamoja, na nimekuwa wakishua sasa hivi, nimekuwa wakishua na cha kufanya nafikiri mkurugenzi pale ameelekeza kuwa wakishua ni rahisi sana. Ni kuwa tuna line ya Tigo na kununua vifurushi, basi unasikiliza mziki Boomplay kwa urahisi zaidi bila matangazo. Unajua kuna ile ukisikiliza ukiplay mziki kwenye app za mziki kama Boomplay, ukisikiliza unakuta mara tangazo limekuja, mziki umekata. Kwa sababu mziki hautaki hivyo, mziki vibe lake inabidi lianze mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Tigo amerahisisha hiyo. Ukinunua tu kifurushi basi ukiingia Boomplay kusikiliza mziki unasikiliza zaidi ya masaa 30. Yes.
Marioo, kama ulivyozungumza hivyo, wewe ni msanii ambao from scratch umepambana mwenyewe, ingawa kuna wadau wamekushika, lakini wewe mwenyewe ndo umepambana mpaka hapo.
Yeah, kweli. Yeah, sure.
Siri ya mafanikio ni nini kwako?
Siri ya mafanikio kwangu ni kujituma tu na kufanya mwendelezo. Unajua mwendelezo ndo kila kitu, na mwendelezo sio tu kwenye mziki peke yake, mwendelezo kwenye kila engo ya watu wanaokutazamia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na timu yangu tumefanikiwa kulifanya hilo, that's why tuko hapa leo tumekuwa Wakishua.
Okay.
Yes.
Moja kati ya collab ambazo zinafanya vizuri sasa hivi ni collab yako na Barnaba.
Yeah.
Unaizungumziaje kwenye albamu yake?
Mi pia ni moja kati ya ngoma ambazo nazipenda na nimefurahi kwa sababu maneno yangu yameumba pia, kwa sababu hata leo Barnaba pia ameandika kuhusu hilo, tulikuwa tunaongea na nini, naambia bro, natamani kutia alama kwenye album na nini na nini, na wewe mwenyewe unaona the way ambavyo ngoma inapendwa, inafanya vizuri na nini na hivyo. Na Jumapili kwa sababu nina show nazindua video ya DX pale na nitaipiga pia na nafikiri nitaimba pamoja na watu.
Okay.
Yes.
Kila ndoto ya msanii akikuwa mkubwa anataka awe na record label yake.
Yes.
It's the same to Marioo, unatamani kuwa na record label sasa?
Ya, lengo ni kusaidia vijana wenzetu wenye talent. Unajua sisi tunatoka mtaani, tunaelewa machungu ya kule mtaani nini, watu wanavyohustle na nini. Kwa hiyo that's why unakuta mtu akipata nafasi anatafuta namna ya kuwasaidia vijana wengine. So hata mimi pia lipo jopo la watu ambao nitakuja kuwasaidia, so nitakuwa na record label yangu na kampuni yangu ya kusaidia watu tofauti tofauti kwenye nyanza tofauti tofauti pia katika maisha.
Tumtegemea Marioo anaweza kasainiwa na lebo yoyote kubwa Tanzania as hapo awali ulikuwa unahusishwa sana na WCB?
Yote heri, lakini kwa sasa hivi kuna na focus na album yangu ambayo Bad Nation tu yenyewe inaweza kalimudu hilo na hatua nyingine pia, maybe kama kutakuwa kuna ofa nyingine tofauti tofauti zikitokea sehemu nyingine tofauti itakuwa ni bora zaidi.
Ni vigezo gani ambavyo unasema kwamba kwa sababu Sony zipo kubwa, tunaona kwamba Aslay amesaini kule. Ni vigezo gani Marioo, yani kwamba lebo ambayo kama inamhitaji inabidi kwamba uhakikishe vitu hivi kwa sababu umesimama muda mrefu
Nahisi kwamba hii ikija kwangu maana yake kuna vitu vinafanyika tofauti na ambavyo mimi na kampuni yangu tunafanya, au kuna ukubwa zaidi unakuja, maendeleo zaidi, unaelewa vizuri. Naweza kufanya na lebo yoyote kwa sababu kikubwa ni kupata mwendelezo na riziki izidi kuwa kubwa. Riziki inavyotanuka kuwa kubwa na timu kubwa, kila mmoja anapata riziki, ndio kitu tunataka. Kwa hiyo kama ipo hiyo hata ya nyumbani, yes, tunaweza tukafanya nayo, lakini tunatazamia zaidi mawinguni zaidi.
mawinguni zaidi.
Yes, yeah.
Okay, hizi za nyumbani mara nyingi tumeona kama wasanii wakikua, kwa mfano WCB, una wasanii wakikua level fulani wanatoka, tumemwona Harmonize, tumemwona Rayvanny, sio kwa ubaya, kibiashara zaidi. Kimtazamo wako hii inakuwaje as katika ukuaji?
Ndo katika ukuaji sasa. Hii ipo katika ukuaji. Sasa siwezi kuizungumzia sana kwa sababu iko nje ya uwezo wangu. Lakini ni masuala katika ukuaji. Yes, kwa hiyo yeah.
Kuna imani kwamba ukisainiwa labda na lebo kama hile unaweza kwa mfano labda WCB au King Music wanaweza kukandamiza labda kwamba usikue. Una imani hiyo pia?
Yeah, lakini nafikiri ni swala ambalo yani kulizungumzia mimi hali make sense kwa sababu ni swala ambalo liko nje kabisa ya mimi. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja ambaye amekuwa akisupport muziki mzuri, hata kama sio mimi, asupport muziki wa vijana wengine na nini. Hiyo ni nzuri kwa sababu inakomboa. Yes.
Lipi kwa mashabiki wako sasa ambao wamekuwa wakisupport kuanzia moja mpaka leo, lakini hawajawahi kukuchoka, lakini siku kwa siku umeendelea kukua?
Yes. Mashabiki wangu mimi nawashukuru kwa sababu ndio wamekuwa watu wa namna hiyo. Ni watu ambao wamekuwa wakinisupport, hawachoki, na nami nawaletea product nzuri kila siku. So imekuwa bora, lakini naomba tu tukutane pamoja tuzindue video yetu ya DX Jumapili pale Kidimbwi. Yes, bye.
Limeisha.
Yeah.
Shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.